Muhimu. Niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma, kupambana kwa dakika zote 90 na kuweza kufanikisha kuweza kupata point tatu. Pia niwapongeze wapinzani wetu, wameweza kucheza vizuri sana sana kipindi cha kwanza, waliweza kujipanga vizuri, waliweza kumiliki mpira na kuzuia vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunasahau mchezo huu, tunaangalia mchezo unaokuja tuweze kupata tena pointi tatu.
Na sehemu gani ambayo wapinzani wenu walikuwa bora kiasi cha kuwadhibiti mpaka kufikia dakika za 70 kupata mabao mawili?
Walicheza kitimu zaidi, walicheza vizuri, kwa kifupi walicheza vizuri. Kwa hiyo na sisi tulijaribu kushambulia kwanza kipindi cha kwanza, tulijaribu kumiliki mpira, lakini kipindi cha pili tumemiliki sana mpira na naamini walichoka kuzuia, ndio maana tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Pointi tatu katika michezo mitano mfululizo zina maana gani hasa kuelekea katika mchezo mkubwa wa tarehe 8 ya dabi ya Kariakoo?
Inazidi kutuongezea morali kwa mchezo unaokuja mbele yetu. Kwa hiyo sisi tunaangalia kila mchezo wa mbele unaokuja. Kabla tarehe 8 tuna mchezo, tunaangalia huu kwanza ili tuweze kufanya vizuri huo, afu
John Raphael Bocco, captain wa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya ushindi wa goli 2-0 na kujikita kileleni kwa alama 65 kibindoni, akieleza namna ya mchezo ulivyokuwa, ugumu ulivyokuwepo, lakini kuelekea kwenye michezo kadhaa inayokuja, mbinu hasa wameziwini wapi, na mchezo mkubwa zaidi ukizungumzwa wa tarehe 8 mwezi wa 3 2020, Young Africans wakiwalika wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya kile kikubwa alichokizungumza ni kwamba wanaangalia mchezo wa mbele kwanza, anazungumzia mchezo dhidi ya Azam. Mara baada ya hapo wanajiandaa na mchezo dhidi yao na Young Africans maana ya kumalizana na Azam. Kwa hiyo amezungumza mbinu ama siri ya ushindi ambao wameweza kupata, Luis Miquissone akisimika ama kuiweka Simba kileleni kwa kufunga mabao mawili mara baada ya dakika 2, maana alifunga dakika 70 na dakika 72 akafunga bao jingine katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, akiibuka shujaa wa mchezo, ikiwa ni mara baada ya kipindi cha kwanza kumalizika dakika 45 za kwanza, timu zikienda kwa suluhu ya kutokufungana ni sufuri bin sufuri, lakini mwisho wa siku akaweza kufanya maajabu kunako dimba la Taifa. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla mashabiki, kocha, anamzungumzia Sven Vandenbroeck alikuwa na haya kuweza kueleza baada ya mchezo, na baada ya hapo nitakuja tena hapo kuunganisha na mashabiki.
Today we had to do one job, that was to win, not to drop points, because we have a tough week in front of us, and I think it was just waiting for a goal today. We had, I think, a lot of ball possession. We created 4 or 5 chances only in the first half, which we could not score. So the time was running, but finally in the end we could score twice. I would have hoped that the 2-0 was earlier on the board, so we could change a bit faster in the second half, because we have only 2 days to the Azam game. But okay, the guys worked hard. If you see the effort, the only thing I want to mention is maybe that the passing speed in the first half was just not high enough, a little bit too much running with the ball. And secondly, that after the 2-0, we became a bit arrogant. When you're 2-0 up and you only play backwards, then you ask for problems. So after the 2-0, we had to play a little bit more forward, to keep ball possession on their half instead of playing backwards and almost conceding. So that's for sure a point to work on. But let's recover for Wednesday, because we have 2 big games.
Mara baada ya kumsikiliza Sven Vandenbroeck, baada ya kueleza machache kati ya yale ambayo ameweza kufanya katika mchezo huo, mbinu za ushindi zilikuwa wapi, lakini kinaga ubaga pia namna ya kuelekea kwenye michezo mingine. Mchezo wa Jumatano kushinda kesho, kesho anacheza Mbao pamoja na Young Africans, na baada ya hapo pia akaeleza mchezo dhidi ya Young Africans. Lakini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, sifa zao zote zinamwelekea Luis Miquissone, hapa wanaeleza kinaga ubaga.
Tunamtaka Kwio, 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 Kwio. Tunamtaka Kwio, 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 Kwio. Kwa hiyo Kwio, kwa hiyo Kwio. Tunamtaka Kwio.
Bwana, game imemalizika, mmeshinda goli 2.
Luis Miquissone ametupia. Mnazungumziaje game?
Game ilikuwa nzuri, tamu, burudani, isipokuwa refa tu kidogo alitaka kutuangusha. Lakini hii ndio Simba, unajua hatushindwi.
Kwa hiyo refa alikuwa anataka kuangusha kwamba amefurahia mchezo wa leo.
Mchezo tumefurahia kwa sababu una burudani, sawa, lakini maamuzi ya refa kuna baadhi ya matukio hayakuwa sahihi. Umeelewa? Kwa mfano, sawa, wewe mwenyewe umeona, sawa, kuna offside fulani ya pili pale ilipigwa, sawa, lakini haikuwa offside, sawa. Mtu mwingine ameshika ndani ya 18 pale, ndani ya 18, sawa, imeachwa, umeelewa? Alafu kadi za nini zile, mtu anakuja miguu miwili yote kwa mtoto wa Luis Miquissone, miaka 13. Yule Luis ana miaka 13.
Kwa mechi inayofuata mnacheza na Azam katika dimba la Taifa. Mnawaambiaje Azam?
Ujue kuna kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi ndio maana nasema Simba baba lao Tanzania. Yaani mtaa wa pili mtajuta sana kwani kuto kushangilia Simba. Ila nasema hivi, yoyote anayekuja kucheza na Simba sasa hivi, yani anakula hii. Alafu nyewe wenye kikundi cha kwaya najua sana hata muungane ili mje mchafue Manara, yani hamtoweza. Hamtoweza.
Bwana Haruni, Inspector Haruni, panda babu, panda babu. Inspector, mmeshinda leo goli mbili zote akatupia Miquissone, unazungumziaje game?
Game nzuri. Ukiangalia mpira kwa sisi tunaojua mpira kwa dakika zote 90 tumeweza kuutawala mpira, na kikubwa zaidi ilikuwa finishing, lakini tulikuwa tuko wazuri muda wote, lakini mwalimu amefanya sabu nzuri ambayo imetupatia matokeo na tumecheza vizuri, na iamini timu yangu. Nimefurahi kwa ushindi wa leo na nawaambiaje, Simba Sports tupige mpira huu.
Mechi inayofuata dhidi ya Azam mwanangu, mnatoka?
Sisi ushindi kila mechi. Sisi ushindi Kila mechi.
Unazungumzia Azam? Unazungumzia Azam? Hivi kwa football ambayo umeiona leo, kwa mtaalamu ambaye anajua mpira.
Lakini wenzenu wanatembea juu ya mpira wanasema.
Yule ule uwezo wake wa kutembea kwenye mpira, namuomba mimi dakika 20 natembea naye kwenye mpira.
Bwana, dakika 90 zimemalizika, Simba ameshinda goli mbili. Unazungumzaje mchezo?
Kwanza mimi naitwa Mansuri maarufu Odumodo Jagwa. Nawaambia hivi, wanamsifia Morrison kuwa anatembea juu ya mpira. Ule mpira ule wa kupenda chenga ni mpira nyumbani Zanzibar, chenga tumewala kutufunga mtufunga. Kwa hiyo sisi tunapa habari ya mjini, Luis Miquissone Messi wa daa. Messi wa daa. Luis Miquissone Messi wa daa.
Na kingine.
Shasia.
Na kingine.
Tunaambia hivi, ule mpira ile chenga tumewala kutufunga mtufunga, chenga tumewala na msifa Morrison.
Sogea kidogo.
Ule mpira kuwa Luis anatembea nani huyu? Morrison anatembea juu ya mpira. Japo mmefungwa na msifia. Ule mpira nyumbani Zanzibar kutufunga mtufunga, chenga tumewala. Habari ya mjini Messi wa daa, Luis Miquissone.
Kocha nani mnawaambia nini sasa Yanga?
Tarehe 8. Washashona sare tarehe 8 waje hapa wacheze wa harusi.
Wamesema mnakufa tatu, wamesema.
Tunakufa tatu. Si maneno yao, wewe umeona hapo. Kafa tatu nani?
Dada shabiki wa Simba wanazungumzaje game leo?
Yaani game ya leo kwanza tumecheza vizuri, tunashukuru Mungu, zetu dua. Alhamdulillah, tarehe 8 wajiandae. Vijana vyao wamevishona sare huko, wameshona mabwanga, wameshona nini, lakini tarehe 8 majibu tutawapa hapa.
Wanasema siku hizi mashabiki wa Simba mvai jezi.
Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Nimetoka kazini.
Wameandaa sare, sisi tumeandalia pete.
Kazini nimekuja Taifa kwa mahaba. Kwanza game ilikuwa muda mbovu, lakini nimekuja. Naipenda Simba na nitakufa na Simba.
Kingine umesikia? Kingine tunaambiaje? Sisi habari za Shishimbi. Shishimbi tumemsikia.
Shishimbi tumemsikia, lakini tumwambie tu Shishimbi, Simba hana namba. Tumemsikia vizuri anasema sijui akicheza nani juu yeye acheze chini, lakini sisi tunamwambia tushamuelewa, ila Simba Shishimbi hana namba.
Jinesi aliongea kishikaji tu kishabiki.
Kishikaji, umesikia? Sisi tulikuwa tunaomba kwanza hata TFF wangefanya combine kwamba hizi timu 17, 18, 19 zitengenezwe combination ambayo wachukue Yanga mmoja, Sim nani KMC mmoja, Azam mmoja, watengeneze wachezaji 25. Wao wanashindana na Simba. Ushansoma? Wao wanashindana na Simba.
Kwa hiyo tarehe 8 mnakuja nyinyi.
Tarehe 8 umesikia? Yanga kila siku wenyewe Suluhu wanashangilia. Wewe waje tarehe 8 Wakipata Suluhu, mpira ushaisha.
hivi. Bwana, Iko hivi. Manara kaka wa taifa akatuambia
mnyamaze.
Sisi tunasubiri tarehe 8. Hao wana mmoja, sisi tuna 11. Sawa. Kwa hiyo shughuli imeisha.
Ya, lakini mchezo mwenyewe umeona mchezo ulikuwa mzuri, kila mtu alikuwa amevutiwa na mchezo.
Ni kweli kwamba mlikuja kwa dhamira ya kupata walau alama moja tofauti na alama tatu?
Kutokana na msimamo wa ligi ulivyo, klabu yetu iko chini sana, hatukuja kuzuia, tulikuja kucheza na sisi tupate point, tusogee, tutoke kule tulipo.
Ukiacha na performance ya mchezo wa leo na matokeo ambayo mmeyapata, kwako binafsi kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Februari binafsi ina maana gani kwako?
Mimi naweza nikasema kwamba kwanza ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu sijawahi kupata hichi kitu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia nisahau wenzangu ambao walishirikiana na mimi mpaka nikaweza kupata hiyo tuzo, maana bila wao mimi si kitu.
Umechukua tuzo hiyo kutokana na performance yako nzuri sana katika safu ya ushambuliaji ukifunga mabao katika timu yako ya KMC, lakini leo hii umerejeshwa katika nafasi yako ya ulinzi. Kwako hii nayo ikoje kama mchezaji?
Kama mchezaji kwanza ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi na mwalimu kaliona hilo, nashukuru kwa hilo kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kipaji hiko. Lakini sio kama nimerudishwa defender kwamba nitacheza tu defender. Timu yetu ina watu wengi sana wana injury, hasa hasa ma defender. So mimi naweza nikacheza mbele, naweza nika
Una nafasi ya kuweza kuandika maoni yako, lakini pia unaweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani wewe ni miongoni mwa watu muhimu kwenda kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Langu jina mimi naitwa Kevin Nova. Tembelea kurasa zangu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Nova. Mara baada ya hapo ta share vingi sana. Unawezekana na maoni binafsi ukani DM kwenye Instagram yangu ukaandika pale, na baadaye hapo nitayafanyia kazi. Lakini kama una maoni yako ambayo unataka kuyaacha huru, yaache hapa hapa kwenye uwanja wa comment ama maoni unaandika pale, alafu baadaye hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umeandika. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Luis Miquissone amefikisha magoli matatu kwenye michezo miwili aliyoanza, ikiwa ni ile aliyofunga dhidi ya Biashara United, lakini pia ana assist ya goli na anafanya vizuri zaidi, ikiwa ni pamoja na kuweza kufunga magoli mawili katika mchezo mmoja muhimu dhidi ya Kinondoni Boys na Zumekino Boys KMC, timu ya manispaa ya Kinondoni. Na Simba sasa baada ya kucheza michezo 25 wana alama 65, magoli ya kufunga na kufunga ukitoa na magoli 40. Anayemfuatia ni Azam ambaye anacheza naye siku ya Jumatano. Azam ana alama 48 baada ya kucheza michezo 25. Kwa anaingia kwenye mchezo wao 26 wote wawili kunako dimba la Taifa. Nani atakayeibuka na mshindi? Ana nafasi ya kuweza kutabiri pia na kuzungumza lolote kuhusiana na mchezo huu wa siku ya Jumatano, yani kushinda kesho.